Sali kusudi walau yawepo maridhiano, yawepo maridhiano. Katika muktadha huo sipendi kuongea sana na kuingilia muhimili wa sheria, lakini kwa yale aliyosema Baba Askofu Jackson na Baba Bagonza, na mimi niendelee kupigilia msumari. Nafikiri wewe kama mtu mkubwa mwenye hekima na busara tayari umekwisha elewa nataka kusema nini. Kwa kutumia busara yako na hekima zako, basi kuna watu ambao hata Krismasi walikuwa maabusu. Sasa najaribu kufikiria hata labda Pasaka watakuwa huko, wakati sisi huko tunafurahia sherehe hizo. Basi hilo nisipende kuliongea sana, kwa hekima na busara zako jaribu kuliangalia.
Jamii yetu kuna mambo yamekuwa yakiendelea, naomba nizungumzie moja kwa moja tu katika kesi ya ndugu yetu Mbowe. Katika muktadha wa hilo ambalo linaendelea, sitaki kuingilia muhimili wa sheria, lakini kuna busara inayosema kwamba sheria sio mwisho wa kufikiri. Kwa tafsiri hiyo, ningeshauri kwamba busara ya serikali yetu ione namna ya kulishughulikia ambayo italeta afya zaidi kwa mapenzi mapana ya taifa, hata kama sheria inazungumza kitu gani. Sisi viongozi wa dini tunasema hata kama ziko sheria za dini kwa tunasema usifanye hivi, usifanye hivi, lakini pia pamoja na sheria bado kuna busara ya toba na Mungu pia anaachilia msamaha. Kwa tungedhani pia basi kwa namna fulani ikionekana inafaa na kama kuna athari kubwa katika taifa, basi ifike mahali kama kiongozi wetu mkuu ulimalize kwa busara na hekima ambayo itafaa zaidi na kuleta afya kwa jamii ya Tanzania wote kwa pamoja.
Juu ya swala la Mbowe na wenzake na watu wa mfano huu. Huyu ndio katika ule ule mkono wako ni wako hata kama umepooza. Ushauri wangu kama walivyoshauri wenzangu, huruma zako zinahitajika zaidi. Huruma zako zinahitajika zaidi, na sisi tunaona kwamba mama ni mwepesi wa huruma kuliko baba. Na hili jambo zito. Nadhani hikma na busara na huruma zijitokeze kuwahurumia hawa watu, waachiwe wawe huru bila sisi kuingilia katika maneno yetu mambo ya mahakama. Sisi tunazungumza na wewe kama rais. Waachiwe hawa watu wawe huru, halafu tuangalie katika kukosa kwao mara ya kwanza watatulia, wataelewa somo. Wakija wakileta habari nyingine itakuwa ni habari nyingine, lakini kwa sasa tulikuwa tunaomba hawa watu huruma zako mama. Sisi kama viongozi wa dini tunaona hili jambo tulifikishe kwako, tukushauri, tukuombe pia kwamba wafanyie huruma. Huruma ni jambo la maana sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.